Jina naitwa Makoye Kayanda, ni meneja masoko wa kampuni ya Tanzania China inayojihusisha na uuzaji wa pikipiki aina ya Sinoray. Inaishi hapa mkoa wa Mwanza. Tuko kwenye maonyesho hapa kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zetu ili Watanzania wengi wajue zinapatikana wapi. Sinoray inapatikana nchi nzima, mikoa mbalimbali, yani mkoa wa Tanzania, kila mkoa Sinoray kampuni tumewekeza tawi kule. Lengo la kuja Nane Nane ni kuonyesha bidhaa hizi. Kuna baadhi ya watu hawajui wazi kwamba zinapatikana wapi na Sinoray ina ubora gani. Tukianzia, tuna aina tatu nne za guta. Tuna W6, tuna Q7, tuna Q8, tuna W8 na tuna W9, yani aina nne za guta. Hizi guta ni special kwa ajili ya kubeba mizigo. Zinatofautiana na tani. W6 ni tani 2, tani 1. Q7 ni tani 1.5. W8 ni tani 1.5. W9 ni tani 2. Bahati nzuri ziko hapa hapa kwenye maonyesho. Ni pikipiki zenye nguvu sana, hizi zinatumia kubeba mizigo. Manake zingine zinaweza zikabeba ukashusha kwa mikono kama tani 1. Lakini tani 1.5 lazima imwage, kama vitu vya kumwaga inamwaga peke yake. Kwa mfano kama umechukua mchanga, umechukua mahindi, umechukua nafaka yoyote ambayo ukiimwaga haitaharibika, hii guta letu linaweza likakusaidia sana. Na inapatikana katika Tanzania nzima. Kwa mfano, hii guta spare zake zote zipo. Yaani maguta yetu yote spare zake zinapatikana nchi nzima. Tunawakaribisha sana wateja na Watanzania watembelee. Kwa mfano wakulima yanawasaidia sana kuchukua mazao shambani na kuyaleta nyumbani na kuyapeleka kwenye masoko. Tunawakaribisha sana wajaribu. Hizi guta zinatengenezwa katika nchi ya China. Wawekezaji wa China ndio waliozileta katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi napenda niwashukuru sana. Wametusaidia sana kutupunguzia mizigo mingine ambayo tulikuwa tunalazimika ufunge ng'ombe kwa sisi Wasukuma. Ufunge ng'ombe, uachishe muda wake wa kuchunga, unawapeleka kwa ajili ya kusomba mazao kutoka shambani. Lakini sasa hivi wewe mwenyewe muda wote unakwenda unasomba mazao unaleta nyumbani. Tukirudi kuna guta moja linaitwa Wawi Sinoray. Hii ni tani 2.5. Hii Wawi ina shughuli nyingi sana. Unaweza kusagia nafaka, unaweza kuvuta maji toka kwenye chanzo kuyaleta sehemu fulani, unaweza kuvuta maji kutoka kwenye shimo kama wanaochimba wenye wapenzi wanaofanya biashara ya dhahabu. Dhahabu inapatikana ndani ya ardhi. Wanapochimba mashimo yale, kama kuna maji yamejaa mle, hii inavuta maji na kuyatoa nje, wala hamna shida kabisa. Ni nzuri sana sana. Na ina uwezo wa kumwaga. Unaweza ukabeba hii, hata mawe inabeba. Bodi lake ni imara. Kuna pikipiki ambazo sasa zinasafirisha abiria. Tuna pikipiki moja aina ya Sinoray CC 200 inaitwa Q1. Q1 hii ni ya kubebea abiria. Inaweza kubeba abiria wanane. Wale wapenzi wanaofanya biashara za kubeba abiria tunawakaribisha sana, na bei yake iko chini. Sasa hivi kwenye hapa sokoni hapa tunaiuza milioni 7. Lakini ikiwa dukani inauzwa milioni 10. Maana yake tumetoa kama ofa kwa ajili ya Nane Nane ili kuwaenzi wakulima kwa kuwapunguzia mzigo sana. Tuna pikipiki hizi ndogo za tairi mbili hizi. Tuna CC 110, tuna CC 150, tuna CC 125 hadi CC 250. Kampuni ya Sinoray ina pikipiki hizo. Karibu sana.